Tiga wanjaragĩria anjĩraga atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe ndĩ mũndũ. The theme of the word today is God's thoughts and ways. God's thoughts and ways. Wakati Mungu alinipa neno hili, ilikuwa usiku, nilikuwa nimelala na nilikuwa na usingizi sana. Sasa wakati alinenea, niliamka nikavuta Biblia, nikafungua na mausingizi, nikakunja, nikienda kulala, tena kanisa na hujasoma. Bwana asifiwe sana. Sasa tena nikaamka, hata kama nilikuwa na usingizi, nikasema wacha nisikie vile Mungu anataka kunena. Bwana asifiwe sana. Neno tutatoka katika kitabu cha Isaia ama Isaiah 55 and verse 8. Isaia 55 mstari wa 8. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord. Verse 9. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo ningetaka kunena kuhusu mawazo ya Mungu na njia za Mungu. Neno linasema ya kwamba mawazo yetu hayafanani na mawazo ya Mungu na njia zetu hazifanani na njia za Mungu. Bwana asifiwe sana. And the Bible says, declares the Lord. This is the word of God for us this morning. Sijui umejipangia maneno mangapi, sijui umefikiria na kupanga maisha yako vipi, sijui wakati ambapo unakaa na kuwaza, kuna mikakati ambayo huwa unaweka kwa sababu ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kuna njia ambazo unafikiria labda kama ningepita hapa ningefika mahali fulani, labda kama ningepita hapa, ama kama hili halingenikuta, ama kama hili halingenikuta, labda singekuwa mahali nilipo. Bwana asifiwe sana. Lakini neno linasema ya kwamba, ama Mungu anatunenea na kusema ya kwamba mawazo yetu si kama mawazo ya Mungu na njia zetu si kama njia za Mungu. Bwana asifiwe sana. And the Bible continues to say, verse 9, that as the heaven is higher than the earth. Kwa hivyo mawazo yetu ni madogo sana, kwa sababu Mungu anayafananisha na dunia. Bwana asifiwe sana. Mungu anafananisha mawazo yetu na njia zetu na dunia, na anafananisha mawazo yake na njia zake na mbingu, na kusema ya kwamba the distance between the heaven and the earth, that is the difference between our thoughts and his thoughts. That is the difference between his ways and our ways. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu ananena neno hili, kuna mambo ambayo anajaribu kusema. Na ya kwanza ni ya kwamba do not depend on your thoughts, do not depend on your ways. Ndukehoke mũno meciria maku, ndukehoke mũno njĩra ciaku, ndukehoke mũno meciria maku. Bwana asifiwe sana. In short, Ngai arauga atĩ meciria makwa na manyu hayafanani. Anataka kusema ya kwamba depend on me, trust in me. Ũguo nĩguo Ngai arageria kuuga. Sijui tumejitafutia njia mara ngapi, sijui we have regretted of so many things. Sometimes it's the disappointment, sometimes it's the joblessness, sometimes it's the betrayal, sometimes it's the pain, sometimes Kuyategemea. Ni madogo sana kuchunguza na kuona ni kama yangekufikisha mahali ambapo Mungu angetaka ufike. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine tunajiwekea mikakati ya miaka, unasema miaka 5 nitakuwa hapa, miaka 10, ndaikara ũguo ndĩrona hihi ũtagakorwo njĩkĩte, kana ngakorwo njĩkĩte atĩa? Hujui Mungu anaweza fanya jambo hilo na siku moja. Bwana asifiwe sana. Sometimes you don't need those 5 years. God just needs a day. God just needs 2 weeks. Bwana asifiwe sana. God needs a year to fulfill everything that you have purposed in your life. You are there planning. You are there depending on your thoughts. You are there depending on your ways. And the Lord this day is saying, stop depending on your thoughts. Stop depending on your ways. Stop depending on your plannings. Stop depending on your timings. Bwana asifiwe sana. But depend on the Most High God. Na wakati nilikuwa nikifikiria neno hili, ama wakati niliomba, nikauliza Mungu, on my behalf, what are you trying to say? I cannot understand what you are trying to say. Kwa sababu neno hili wakati nilisoma, nilishindwa unajaribu kusema nini. Na wakati nililala, God reminded me so many years ago when I was in class 8. Nilikuwa naona nikiwa Moto Primary mahali nilisomea. And God akanionyesha sweta. I don't know, Mom, if you can remember. Sweta ambayo ulikuwa umeninunulia alafu naitengeneza hapa. Kwa sababu that time watu wengi hatukuwa tunanunua sweta za duka za shule. Most of us tulikuwa tunavaa mtumba. Na ilikuwa kawaida sana shuleni. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanavaa hizo masweta hawako wale ambao watu wamefika sana. Na Mungu akanikumbusha sweta hii. Akijira atĩrĩ, nĩwaririkana rĩrĩa wekĩraga fulana ĩno? Na akanirudisha akanionyesha nikiwa shule kama nimevaa sweta hii. Akaniambia kuna wengi walikuwa na sweta nzuri zingependeza. Kuna wengi walikuwa wanavaa vizuri kupendeza. Lakini mimi nilifanya hata ukiwa na hiyo sweta wabangagwo bati mwena ũyũ na ũgabanga. Nĩguo mami? Nilikuwa nakuja na badges ya hesabu, ya English, ya Kiswahili, ya nini. Kuna wakati nilikuwa nakuja na zote nyumbani, hakuna mwingine alikuwa anaenda nayo. Na nikinyang'anywa ni moja. Alafu overall inafiksiwa hapa. Akaniuliza, wale walimu ambao walikuwa wanakuja kukuvalisha, that time they did not bother about that sweater. It was not a bother. Bwana asifiwe sana. It was not a bother. Lakini nilifanya ukavalishwa. I lifted you up. I honored you more than anyone else. Mwathani agocwo. Akaniambia, I honored you. Nilifanya ukapendeka hata bila sweta nzuri. Nilifanya ukapendeka vile ulikuwa na nilikuinua zaidi ya wale wote mlikuwa mnasoma nao. Na akanikumbusha mahali tulikuwa tunasimama wakati tunavalishwa hizo badges. Akanionyesha nikiwa hapo penye nilikuwa nasimama. Na akanionyesha vile walimu walikuwa wanakuja na kunivalisha. Wananivalisha. Wa English mwenye alikuwa ananifunza anakuja ananivalisha, wa hesabu ananivalisha. And the pride that those teachers had at that time. Wakati anasema wangu ndiye ameongoza na kumbia na kuja kuniweka. Akaniuliza, akaniambia nilifanya ukainuliwa sana. Na ndani hiyo. Tondũ ni ndani. Honestly, I had forgotten. Honestly, I have never even thought about that sweater. Na akijira that sweater did not hinder you to get where I wanted you to get. Today, I don't know what has been hindering you. But I can tell you this day that whatever it is will not hinder you and will not hinder God to make you reach the destiny that He has purposed over your life. Gũtiramakania harĩa ũrĩ thaa ici. Haijalishi kama una kazi, Tigai. Wacheni kuona kushindwa. Nataka leo muone kushinda. Wacheni kuona kufinyika. Nataka muone kuinuliwa. Wacheni kuona Mungu ambaye amekawia. Mungu hachelewi. Ngai ndaceraga. Lazaro went to the grave for 4 days. But that did not stop the will of God over his life. Even in the grave, even in the grave. No andũ magũthika makorwo marĩkanĩtie nawe. Andũ magũthika nĩ marĩkania. Marĩkia karwĩmbo ka mũico, mũhunjia ahoithie, maumagare. Hau mariugaga e harĩa. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wamemaliza na Lazaro. Mpaka wakati Martha waliona Yesu, anasema umechelewa. Yesu wewe umechelewa. Kwa sababu kwa siku 4 tumemweka kaburini. Lakini wakati Mungu anakuja, haijalishi walikuweka kaburi gani. He just you to rise up. It is your time to rise up. It is your time to move forward. It is your time to achieve that destiny. It is your time to start over. It is your time to be uplifted. It is the time for God to wipe away your tears. It does not matter for how long you have been in the secret place, seeking the voice of God over your life. But the Lord is saying today that stop depending on your thoughts. Stop depending on your plans. Stop depending on your thoughts. Stop depending on yourself. God is calling you to trust Him. God is calling you to depend on Him. God is calling you to seek His will. Bwana asifiwe sana. Maybe siku ya leo wewe ndiye Yusufu ambaye baada ya kurushwa katika shimo wanaona hapana, hiyo hapana, wanamtoa tena, wacha hata tumuuze. Mwingine anasema wacha tumuue. Bwana asifiwe sana. But it was still in the will of God. It was still. Na ametufunza kuhusu destiny. They were pushing him to destiny. Lakini walikuwa nafikiri wanammaliza. Kwa sababu wakati walimuuza, hey, ndio imani. Ah, ananiwapi? Ah, kameenda, kameondoka. Kameondoka. You can imagine what God was saying. Kwa sababu yeye anaona mwisho wakati tunaona mwanzo. Wakati unaona kushindwa, haya ya. Kama ni Mordekai tumefunzwa, alikuwa anaona yuko pale kwenye geti. Gate watchman. Alafu mmoja anapita hapo anataka Mordekai ainame. Mordekai akamwambia inama. Bwana asifiwe sana. Kwa Nĩguo Ngai arauga mũthenya wa ũmũthĩ. Labda wakati Yusufu alikuwa into that pit, he was asking God, why? Why? Kwa nini ndugu zangu walifanyia hivi? Kwa nini walirusha? Hata kabla aseme nikupumua, ni woshonini ni kuthogorana. Anaona wakiitwa tena ameuzwa. I can imagine what he was going through. Sometimes unajiweka kwenye miguu yake, unaona alikuwa anapitia mangapi. Ameuzwa, ameenda mahali ambapo hajui yeyote. But it was still in the plan of God. Ameishi gerezani miaka, akiwa gerezani labda alikuwa anauliza Mungu, mpaka lini? Nitakungoja mpaka lini? Mwaka inaenda, ingine inafuata, ingine inaenda, ingine inafuata. Anamuuliza Mungu, mpaka lini? Nitakungoja mpaka lini? Miaka inaenda, Mungu ananiambia nisubiri naja, nisubirie naja. Lakini wakati siku ilifika, the pit did not destroy him. The prison did not destroy him. But it advanced him to what God wanted from him, to what God wanted him to do. Today we have been taught about the purposes of God of our lives. Wengine wetu tumepitia magumu, wengine wetu tumechekelewa. Tunaona Mungu amekaa, anasema nitumainini, njia zangu si njia zenu. Mungu anasema endeleeni kunitumaini, mawazo yenu si kama yangu. The difference between the heaven and the earth. My God, I can imagine his thought about. Bwana asifiwe sana. So this was today, we should know about the sovereignty of God. Ya kwamba Mungu ni mwenye nguvu na uwezo wote. Kama wewe umefika mwisho, yeye hajafika mwisho na wewe. Kama wewe umefinyika umefika mwisho, anasema hata sijaanza. Wakati nitaanza, kila mtu atashuhudia, kwa sababu wakati Yusufu aliinuliwa, hata ndugu zake walishuhudia, hata baba yake alishuhudia, hata wengine walishuhudia. Bwana asifiwe sana. The Bible says in the book of Jeremiah 29, Jeremiah 29 and verse 11. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Bwana asifiwe sana. This is the word of God. For I know, declares the Lord, not you. You should not know. It is God who knows what he has planned over your life. Mungu ndiye ana mipango yote kuhusu maisha yako. Mungu anajibu ya maswali yote ambayo umekuwa ukijiuliza, na anasema mimi najua mipango ambayo niko nayo juu ya maisha yako. Mungu anasema si mipango ya kukumaliza. Bwana asifiwe sana. They are not the plans to harm you, but the plans to prosper you. The plans to prosper Ndĩna kĩ ondoa kĩu wĩnakĩo rĩ, na hiyo mawazo ambayo uko nayo ondoa. Sasa nataka uweke Mungu. Kutoka leo, ondoa yako, weka ya Mungu. Kutoka leo, ondoa mipango yako, weka ya Mungu. Kutoka leo, ondoa mawazo yako, weka ya Mungu. When you go to that secret place today, ask God, what do you want in my life? Sasa si what I want. Sometimes unafika mahali, what do you want in my life? Because of it all, that your ways are not my ways, and your plans are not my plans. Then what plan do you have over my life? Then which way do you have over my life? I am tired of living my way. I am tired of finding my way. I am tired of living myself. Now I let you take the wheel, and you see the goodness of the Lord. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mothe mekĩkaga nĩgetha nyone wega. Lakini sisi tunaonaga mengine yamefanyika, tukaona tarĩ moru. Lakini mahali unaenda, kuna wakati utakaa useme Ngai Ngai nĩwanjĩkire wega. Kuna wakati utasema kweli Mungu ulinitenda mema, sikujua, lakini sasa nimejua. Wakati Mungu alinipa,